limefanyika, hakuna msanii yoyote Tanzania, labda nikufiche. By the way, niko na Lava Lava.
Yo, man, yo, man.
Lava! Mr. Love Vibe, Vibe, Vibe,
You know, let me tell you something, Zuchu. Katika vijana ambao nilikuwa naamini kabisa watafanya makubwa sana. By the way, nywele zangu hazijakaa sawa, sijapita saloon, no problem, usijali.
Haina shida.
Zuchu, mimi naku appreciate. Nilikuwa najitahidi siku mbili hizi nisije ofisini, niwe napata feedback tu ya mtaani ya jinsi vile watu wamekupokea. Kiukweli mimi I'm proud of you Zuchu, umekuja ku take over na kiukweli kabisa wewe ni mmoja kati ya dada zetu ambao watafanya makubwa sana kwenye industry kwa sasa, na imani kabisa taarifa wanazo.
Amin.
Kitu kimoja nimepitia kwenye comment nimeambiwa you know, upunguze you know, piga kelele kwa you know wake.
Amin. Sawa. Sawa.
Yani you know tu kitu you know basi umeishi. Bwana, by the way, mimi naendelea kusimamia msimamo wangu ule ule kwamba Kwaru Nisamee ni favorite song zangu. Sijui nyingine ambazo director Ken ameshoot, mimi sijui, lakini Kwaru Nisamee. By the way, niko na director Ken.
Director Kenny!
Oa, nisamee, noma.
Nisamee Kwaru.
Mimi raha, unajua mapenzi yana raha yake,
Wewe umeona bana
Asanteni.
unajua eh?
bana.
Unajua eh?
Kwa sababu una raha ndo maana.
Nisamee na Kwaru. Kwaru ni Kwaru, listen, Kwaru ni wimbo ambao kwa sisi ambao tunajua ni mapenzi fulani ya karaka vitu fulani unajua. Alafu Nisamee kwa ambao tumewakosea na vitu kama sasa huyu anapenda raha kwa sababu yupo kwenye naniu mahusiano.
Yupo ndani ya raha.
Bwana wake ana mume wake na ana vitu.
Mdogo wangu, nakwambia tena, narudia tena na tena, nimekukabidhi kiti cha Bongo Flava. Wewe ni queen wa Bongo Flava.
Thank you.
Piga kelele kwa Bongo Flava yake. Piga kelele moja.
Wewe.
Piga kelele mbili.
Mbosso amerudi jamani, sasa hivi namuona.
Zuchu kama Zuchu, Zuchu kama Zuchu. Ah, ewae.
Zuchu, sasa hivi ninakusikia.
Nimeteseka sana. Nimehangaika sana na mtandao.
Najua.
Naaso nahangaika pambana nipate mtandao.
Mbosso anapambania network jamani.
Shwari. Hatari, nitakufa huku. Uko poa?
Niko poa sana, bado sikuoni lakini.
Jamani, mbona mtandao unanifanyia mambo kama haya jamani?
Bado sikuoni, bado sikuoni.
Mbona inakuwa hivi? Kweli?
Kweli lakini unasikika kabisa. Sema play mauzauza, mauzauza tumeicheza. Zuchu unatunyima pesa na network. Hapana, live watu ni wengi sana. Hatukunyimi hela, endelea kuwepo. Haya, swali la nne ni audio ipi iliyotazamwa zaidi YouTube? Okay? Audio ipi iliyotazamwa zaidi YouTube? Audio ipi imetazamwa zaidi YouTube katika nyimbo zetu zote? Audio ipi imetazamwa zaidi YouTube kwenye EP ya I Am Zuchu? Njoo na jibu lako ndani ya dakika moja. Mbosso, niambie.
Kwa nini mimi network yangu inakuwa inasumbua? Why? Kwa nini?
Mbosso anasema kisimu chako kibovu, acha ubaili, nunua simu mpya.
Kwa nini inakuwa hivi? Atulie na yeye bwana. Sasa hivi unaniona?
Bado sioni.
Ah, Zuchu hapana bwana. Mimi wala kusema ukweli unione usinione. Nataka niingie kwenye upande wa mashindano jamani. Niulizeni swali nipate milioni 1. Nitie full tank kwenye gari yangu.
Watu wanakuambia Mbosso tuachie hiyo milioni usituonee, unajua kila kitu.
Ah, niulizeni jamani. Milioni unajua nikitia full tank yangu hapo kuna nyingine inabaki kabisa. Tusaidiane tukae humo jamani.
Jamani, jamani. Mbosso karibu, niambie. Haya, mshindi tumempata anaitwa Mido 14 Player. Mido 14 Player amesema Ashua ya Zuchu na Mbosso ndo audio inayoongoza. Mido 14 Player ndo mshindi wa 50,000 nyingine.
Amesema Ashua na Mbosso ndio inaongoza. Jamani, kuna mtu official Isaac anasema Mbosso usitubanie. Anasema Mbosso usitubanie. Okay, tunaingia tena live na celebrity mwingine. Muendelee kuwepo. Swali letu la milioni 1 bado liko la mwisho kabisa. Yaani hili ndio swali linalosubiriwa naona. Naomba muendelee kuwepo kwenye live. Tunapokea live nyingine ya msanii mwingine. Tunapokea live ya msanii au tuchukue live ya shabiki ajibu swali live. Shabiki, okay, tuingie live na nani Koka. Oh, okay. Kuna huyu anajiita okay, Zuchu Gang, okay, sawa. Drama Data TV Movies, hapana. Okay. Tuende live kabisa na shabiki ajibu swali live. Okay. Okay, maswali mengi. Swali la mwisho kabisa ndo swali ambalo watu wataweza kupata 1 million. Kwa hiyo usiondoke hapo. Milioni 1 bado ipo, haijashindwa, haijachukuliwa bado. 50,000 zimeshatoka 4. Bado tuna maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili hayo ndio yanatupeleka kwenye swali moja la mwisho la kukupa wewe shilingi milioni 1. Na hili ni lazima ulijibu ukiwa live, okay? Okay, tunaenda live na Karim the One. Karim the One. Tunaenda live na wewe. Swali limeshajibiwa, live inagoma dakika moja. Dakika moja. Watu ni wengi sana. Nina request za kupokea hizi live karibia 4,000. Request 4,000. Swali la mwisho linakuja. Hili ndo swali la mwisho. Hili ndo swali la mwisho. Kuna huyu anasema Zuchu nakupenda, nakupenda pia. Okay, Tini anasema jamani mtandao pole. Haya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Pap, si ndo hapa. Pap, pap, sasa mbona haitaki?
Watu wengi sana wanaingia kwa muda mmoja. Watu ni wengi live na stack, watu ni wengi mno.
Hehe.
Yaani tuna request karibia 10,000 kwa wakati mmoja.
Kumbe simu yangu mimi sio mbovu, ni watu wengi. Sasa akubonyezeki ni kugumu, watu ni wengi mno mno.
No.
I say
Hey, jambo la lakini namshukuru Mungu.
huyu anasema yuko Australia.
Australia, shout out kwako Jamari Ibson. Thank you so much.
Kuna mtu katuambia social distance jamani, tunatakiwa tukae mbali kidogo.
Kweli.
Okay.
Corona.
Mimi niko vile nimepaka sanitizer.
Huyu amepaka sanitizer. Sijamuona lakini nahisi amepaka sababu hakuna mtu ambaye anaogopa corona humu WCB kama Mbosso.
Nimepaka sanitizer. Kama mimi bora muambie ukweli wajue na watoto na wazazi, watu wananitegemea.
Yaani
Kwa nawaza jamani, nikipata corona itakuwaje na wachaje.
jamani lako Zuchu, I have a question. Tumia nguvu, bonyeza. Hakubonyezeki. Mchaga OG. Zuchu, nina swali kwako. Mchaga uliza. Mbosso my boy, love from America, USA.
One love bro. One love.
Okay, Mbosso umezidi Kuloga hapo.
Sasa hivi mambo yashabadilika, naonekana mimi tena ndo mchawi.
Eti Mbosso sijaona ulivyonawa mikono. Huyo anakwambia hajaona ulivyonawa mikono.
Niko vizuri hapa, sanitizer yangu haipo mfukoni.
Kuna mtu ananiita Mrs Pimbi. Eti maski zenu mbona sizioni?
Sasa wewe unashindwa kuelewa. Hapa sisi tushapaka sanitizer, tuko vizuri, usiogope.
Eti Bravest, taja swali tushinde milioni hiyo.
Kila mtu anasubiri hiyo hiyo.
Sasa tunaenda kwenye swali la milioni.
Kama una namba zangu ni cheki pembeni, tutagawana tu. Na kutajia jibu afu utanipa pasi wangu Zuchu. Mimi nilikuwepo hapa.
Thank you Mbosso, thank you so much.
Bwana ni cheki pembeni hapo na hapa jibu afu unanitumia cha kwangu hata bakula tano hivi unanitumia pembeni.
Yeah, wakati naingia WCB ni wimbo gani ulikuwa wa kwanza kuandikwa? Mufti, tafadhali sana dada yangu huyo ndo kwanza ana nyimbo 7.
Asijali, asijali.
Kim.
Watoto wanakutosha.
Okay. Okay, napata majibu sasa. Okay. Huyu mama unatuchanganya, tutajuaje jamani mama, utajuaje? Ivra naruhusiwa kujibu, Ivra uruhusiwi kujibu. Teresia uruhusiwi kujibu. Ha, kuna kulala? Hapana, sio kweli. Sio kweli. Hey, hakuna kulala. Jamani, hakuna kulala kweli. Mnaniangusha hivyo. Huyu Joe Finest nisamee. Sio kweli. Sio kweli. Bravest SK. Bana, Bravest uruhusiwi kujibu, tuache. Hili ndo swali la milioni 1 jamani, na pesa inatoka. Huyu anaitwa Mina 112, Mina underscore 112 amesema wana ndo wimbo wa kwanza kuandikwa. Unaandika WCB. Mina umeshinda. Dada yangu Official Shilole, asante kwa kujoin live yangu. Komba Tasty Food. Jamani, nimesema sana mdada, Komba Tasty Food. Wewe uruhusiwi kujibu. Wewe uruhusiwi kabisa kujibu. Okay. Mina underscore 11 ndo mshindi milioni 1. Nashukuru kwamba ni mdada. Yaani ndo nilichofurahi kwamba wadada hawajaniangusha. Jamani, live zinaendelea kugoma kupokeleka. Watu ni wengi sana, tuna live nyingi lakini zinagoma kupokeleka. Nina request 4,000 kwa wakati mmoja, zinagoma kabisa kuingia. Mwasiti, sipokei hizi live zenu, zinagoma, watu ni wengi. Jamani, juzi ya boy nimeandika wana muda. Huyu nani? Una macho mazuri. Thank you. Jopi Quizi Daddy, jina yake gumu. Asante though. Wema Sepetu comments, wewe Zuchu Taira. Official Kenya, Tanzania nzima iko huku. Asante sana, asante sana. Zuchu official Eagle Boy. Kwa hiyo I think tupokee live nyingine kama itawezekana. Kama isipowezekana tutaona utaratibu unaofuata, lakini kikubwa ni washukuru kwa kuendelea kuwepo na mimi mpaka sasa hivi. Kiukweli boss, basi jamani tupokelee na sisi live zetu watuone mafans wetu. Boss, live inagoma, watu ni wengi sana.